Zhu Xi alikuwa mwanafalsafa mkubwa wa enzi ya Song Kusini nchini China. Anachukuliwa kama kielelezo muhimu cha falsafa ya Confucius baada ya Confucius mwenyewe. Leo nimefika mahali alipozaliwa Zhu Xi, kaunti ya Yuxi mjini Sanming, mkoani Fujian, China. Ukumbi huu unaitwa Flowing Spring Pavilion, jina lililotokana na beti maarufu la shairi la Zhu Xi, mto unawezaje kuwa safi? Ni kwa sababu ya maji safi kutoka chanzo chake. Ni pale tu mawazo yanapobaki hai, wazi na jumuishi ndipo yanaweza kwenda sambamba na nyakati kama mto wa maji safi yanayotiririka daima. Falsafa hii sasa imeenea katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya sasa ya China. Mimi ni Giray Fidan, msomi kutoka Uturuki. Tafadhali fuatana nami ili kuupata uzoefu wa China ya leo. Kituo chetu cha kwanza kinaanza hapa, katikati ya milima ya kijani na maji safi. Mahali hapa ni umbali kiasi gani?
Kilomita 16.5.
Ah, ni refu sana. Nikitazama naona kama nipo kwenye mandhari iliyotajwa kwenye mashairi ya kale ya China, kama yale ya Li Bai na Du Fu.
Wakati wa enzi ya Ming, Qin Xiangfang, ofisa wa wizara ya mambo ya jadi, akiwa safarini aliandika, kila mabadiliko ya mandhari ni kama kufunga mlango mpya. Kurudi kwenye mandhari ni kama kukutana na rafiki wa zamani, ukihisi hali ya ukaribu na uchangamfu.
Hapa pahali pazuri sana.
Haya ni mawe ya miamba ambayo ni sehemu ya mandhari ya Danxia. Muundo wa mbele unaonekana kama boti ya meli iliyovuka bahari wazi. Mbali zaidi unaonekana kama papa mkubwa akitoka majini. Yote haya ni mazuri sana, mazuri sana.
Unaweza kuongea Kiingereza pia?
Kwa sababu mara nyingi tunakaribisha marafiki kutoka nje ya nchi, tunajitahidi kujifunza baadhi ya misemo ili kuweza kuwasiliana nao kwa ufasaha.
Najisikia vizuri kuwa katika bonde hili lenye mandhari ya kuvutia, nikisikiliza mziki na kufurahia uzuri wa mazingira. Uzoefu huu umekuwa wa kipekee kwa kusikia hadithi ya samaki aina ya carp iliyosimuliwa na mchelekezi Xiao Kewen.
Aprili 10 mwaka 1997, Rais Xi Jinping alitembelea mteremko wa maji wa Shangqing na alikuja kwa ajili ya ukaguzi na kupanda mtumbwi wangu wa mianzi. Rais Xi Jinping aliketi hapa, kisha ghafla samaki wa aina ya carp akaruka kutoka hapa hadi kwenye hicho kiti hapo, kisha akamweka huyo samaki kwenye mfuko mdogo wa kifuniko cha kiatu. Ilikuwa ni kwenye njia hii nyembamba hapa ilipotokea hadithi ya samaki wa carp. Kisha alikimbilia mbele ya haraka ili kumwachia samaki huyo arudi tena kwenye mteremko wa maji wa Shangqing.
Umefanya kazi katika sekta ya usafiri wa mitumbwi kwa muda gani?
Nimefanya kazi hapa kwa miaka 25. Miaka 25 iliyopita tulikuwa tunaishi maisha ya wakulima, tukiwa tunalima kila siku. Sasa bado tunapilka sana. Tunapaswa kuendesha mitumbwi huku tukisimamia kazi yetu ya kilimo. Mifuko yetu inajaa zaidi, maisha yetu yameboreshwa na familia zetu zimekuwa na furaha zaidi.
生活就好了，家庭也就幸福了。
As a sinologist, I know that traditional Chinese culture has many
Kama mtaalam wa China, najua utamaduni wao wa kuishi kwa mapatano na asili. Ziara yangu kijiji cha Changkou imenionyesha jinsi mawazo haya bado yanaathiri maisha ya leo.
made me realize that the ideas continue to influence Chinese people today.
Vipi mambo?
Mto huu unaitwa Jinshi na tunaulinda.
Hiyo ni safi. Kuna shughuli yoyote mnayoandaa hapa?
Habari, mimi ni kapteni wa timu ya uokoaji ya roketi ya kaunti ya Jungle na pia ni mjumbe wa baraza la mashauriano ya kisiasa la kaunti ya Jungle. Hivi sasa naongoza wasimamizi vijana wa mto na timu yetu kufanya doria kwenye mto. Ningependa kualika ujiunge nasi kwenye doria.
Asante.
Neno msimamizi wa mto linamaanisha nini?
Unajua mkuu wa kijiji ni nani? Ni mtu anayesimamia kijiji. Sisi ni wale wanaohusika na mto.
Lazima kutakuwa na mito mingi.
Kuna aina mbalimbali za mito.
Majukumu yao ni makubwa kama yako.
Timu yetu ni ya kipekee kabisa. Sisi ni timu ya kujitolea yenye zaidi ya watu 100. Madhumuni ya kuongoza timu hii ya doria ya mto ni kuvutia zaidi ya watu wa kujitolea kujiunga na juhudi za kulinda mazingira na kuhakikisha usalama wa mito yetu na maziwa. Pia tunashughulikia baadhi ya kazi za uokoaji wa dharura kwenye kaunti yetu.
Watu wenu wa kujitolea wanafanya hii kazi kwa uwezo wa kitaalamu.
Kwa mfano, jamaa huyu anayejitolea, yeye ni dereva wa lori, na mtu yule anayejitolea ni mkulima, na wanatoka miongoni mwa watu wa kuhudumia watu. Pia kuna vituo vingi vya utalii na ustawi hapa. Watu wengi wanakuja hapa kupiga kambi. Eneo hili lina mito na vijito vingi vya asili na maji safi. Milima ya kijani na maji safi ni hazina yenye thamani. Haya ni maneno ya Xi Jinping kwa watu wa Jiango alipowatembelea katika kijiji cha Changkou.
Kwa kweli hiki ni kivutio chenye thamani kubwa. Kuanzia mwaka wa 1985 hadi 2002, Xi Jinping alifanya kazi katika mkoani Fujian kwa miaka 17 na nusu, ambapo aliongoza na kutekeleza mageuzi na maendeleo ya mkoa huo. Katika kipindi hicho alitembelea Sanming mara 11 kwa ajili ya utafiti na uchunguzi.
Karibu chai.
Asante sana anti. Ni kama tu chai ya maziwa.
Ni sawa tu na chai ya maziwa, lakini chai yetu ina afya zaidi.
Kuna mila nyingi zinazohusiana nayo.
Ina mbegu za ufuta, majani chai.
Hebu nijaribu. Ah, kama hivi, sio?
Fuata tu mwelekeo wa kinu na ushike vizuri. Inasikika kama radi, eh? Hebu turudie tena. Chai yetu ya lei ni maalum sana. Mwaka 1997 Xi Jinping alipokuja kwenye ziara kijijini kwetu, pia alionja chai yetu ya lei. Alisema ni chai nzuri na yenye kuburudisha. Karibu kiti.
Asante. Wateja wangapi wakuja kwenye duka lako la chai ya lei kwa siku?
Wakati mwingine kuna watalii wengi kama 50 au 60. Watalii huja hapa kuonja chai ya lei. Ardhi kubwa imekodishwa kwa wakulima wa machungwa. Sasa tunaweza kukusanya kodi ya ardhi tukiwa nyumbani bila hata kulima mashamba wenyewe. Leo kuna wafanyikazi wengi wanaovuna. Hebu nikupeleke kwenye shamba la machungwa tukaangalie.
Asante.
Sawa, twende kwenye shamba la machungwa tukaangalie.
Hii ardhi ilikodishwa lini?
Ilikodishwa mwaka 2017.
Mnashirikiana nao vipi kila mwaka?
Tunawakodishia tena, wao hutulipa kodi fulani. Huyu ni meneja wetu, meneja Shu.
Salama, karibu sana.
Mambo vipi?
Haya ni mavuno yetu ya mwaka huu ya machungwa, angalia.
Naweza kuonja moja?
Ndiyo, lina maji sana kama mfuko uliojaa maji, na pia lina lishe ya hali ya juu.
Chukua kidogo.
Tafadhali chukua kidogo.
Ungependa kidogo?
Haya machungwa ni matamu sana. Asante.
Nilichagua hili eneo kwa sababu ya mazingira yake ya kijiografia.
Tulipofika hapa na kuona bonde hili, tulijua kuwa ni mahali pazuri. Bila ukingo, maambukizi yangefanya kilimo salama cha machungwa kuwa kigumu.
Maji yote hayana uchafu na yanatoka mlimani. Maji ya hapa yana madini sana.
Moja ya faida za misitu ni kwamba miti yenye majani mapana ina viumbe wengi zaidi. Majani yanapoanguka huchanganyika na kuwa boji. Udongo huhifadhi madini ambayo huchukuliwa na miti ya matunda.
Udongo wa hapa ni mwepesi na unapata hewa.
Nyasi hapa hukua kwa namna mbalimbali.
Ni nzuri sana.
Huu mseto unaonyesha kuwa mfumo wetu wa ekolojia una afya njema.
Sekta endelevu ya kijani haibadilishi tu mazingira ya kuishi ya wakazi wa kijiji, bali pia hufanya mapato yao kuwa ya aina mbalimbali. Sasa hata hewa inaweza kuuzwa.
What I'm holding
Ninashikilia tiketi ya kaboni ya misitu, ya kwanza kwangu kuona. Wakazi wanasema inamaanisha wameuza hewa na kupata pesa. Je, hewa inageukaje kuwa pesa? Tiketi hii ni nini hasa?
exactly is a carbon ticket?
Habari katibu.
Nzuri profesa.
Tiketi ya kaboni ni nini?
Misitu yetu imekuwa ikikua mlimani kwa muda mrefu. Sehemu kubwa ya hewa chafu inayotolewa na kampuni za hapa inafyonzwa na kusafishwa na misitu yetu. Tiketi ya kwanza ya kaboni ilitegemea ekari 3197 za misitu na kusababisha kupunguzwa kwa kaboni kwa tani 12,723. Mwaka 2021 tulitoa tiketi yetu ya kwanza ya kaboni na kuuza tiketi hii kwa yuan 140,000. Tulipata pesa hizo kwa kuuza hewa. Tunaweza kufanikiwa bila kukata miti.
Kampuni zinaweza kununua tiketi za kaboni ili kupunguza athari za uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na utoaji wa hewa ya kaboni. Hii pia ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za Wachina kutafuta usawa kati ya maendeleo ya kiuchumi na uhifadhi wa ikolojia. Kijiji kinaonekana kizuri sana na kimepangwa vizuri. Kwa nini usinipeleke kijijini tukatembee?
Twende basi. Zamani tulikuja na hoja tatu muhimu zilizojulikana kama vijiji vya mambo matatu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hakukuwa na nyumba nzuri, hakukuwa na barabara pana za saruji, na usiku kulikuwa na taa chache tu ambazo ziliwaka. Alafu katika nusu ya pili ya mwaka 1997 tulianza mzunguko wa kwanza wa upangaji, na baadaye tulibomoa miundo ya zamani na kujenga mipya. Hiyo ilibadilisha mahali hapa kuwa kijiji kizuri na kilichopangwa vizuri kama vile unavyokiona.
After visiting these places, I have discovered that the
Baada ya kutembelea hapa, niliona dhana ya milima ya kijani na maji safi ni hazina, ikiwa sehemu ya maisha ya watu. Wananufaika na ulinzi wa kiikolojia, na rasilimali hizi ni msingi wa furaha yao.
of people's happy lives.
Kabla ya kuja mjini Sanming, nilikuwa nimesikia kuwa Fujian Sangang Group, kiwanda kikubwa zaidi cha uzalishaji wa chuma katika mkoa wa Fujian, kiko hapa. Kiwanda hiki kiko katikati ya mji, karibu na maeneo ya makazi. Eneo lake litakuwa na athari kwenye juhudi za uhifadhi wa mazingira wa mji. Nimeamua kutembelea kiwanda ili kujua. Wang, hujambo?
Nzuri. Karibu leo nitakuonyesha mahali ambapo nafanya kazi. Tafadhali kaa.
Sawa, asante.
Chuma kilichoyeyushwa kimeongezwa sasa hivi tu na nitaanza mchakato wa kuyeyusha chuma.
Kuyeyusha chuma ni rahisi hivyo? Bonyeza vitufe vichache na chuma kinatengenezwa.
Zamani ilikuwa vigumu sana, ilitegemea kazi ya mikono tu. Tazama, nina picha yangu hata ya zamani nilipoanza kufanya kazi hapa.
Hebu nione.
Tazama jinsi nilivyokuwa mchafu na vumbi, sio? Leo karibu nimekamilisha siku nzima ya kazi.
Babu yangu alifanya kazi kwenye kiwanda cha chuma katika eneo la Bahari Nyeusi nchini Uturuki.
Nimekuelewa. Mimi ni mfanyikazi wa chuma wa kizazi cha pili na nimebahatika kushuhudia mageuzi ya sekta ya chuma ya China.
Ningependa kukuuliza kuhusu kofia yako. Yangu ni mpya kabisa na yako inaonekana tofauti.
Hiki ni kitu cha thamani nilipewa na baba. Zamani watengenezaji wa chuma walitegemea kabisa hili. Bila hili kutengeneza chuma ilikuwa haiwezekani kabisa. Lakini sasa mambo yamebadilika. Kama tulivyoona kwenye chumba cha kudhibiti hapo awali, kila kitu kinafanywa kwa kutumia kamera zetu za macho. Ingawa sasa hiki ni kitu kina nafasi ndogo, bado kinastahili kukumbukwa.
Babu yangu alifanya kazi kiwandani kwa miaka mingi, lakini hii ni mara yangu ya kwanza kuingia kiwanda cha chuma na ni hapa China.
Uwekezaji huu unaonyesha hatua za China kutoka mtengenezaji mkubwa wa chuma hadi nchi yenye nguvu ya chuma. Kizazi cha baba yangu kilizalisha bidhaa za kiwango cha chini cha chuma. Wangekuwa na fahari kubwa kuona sasa hivi tunatengeneza bidhaa za kiwango cha juu, hata chuma cha ujenzi wa meli.
Uzalishaji umeongezeka.
Ndiyo, ni mabadiliko kutoka bidhaa zenye thamani ndogo hadi zile zenye thamani kubwa.
Mageuzi ya viwanda ni muhimu katika kuendeleza maendeleo ya kijani.
Industrial transformation is key to driving green development.
Basi kampuni ya Fujian Sangang Group imechukua hatua gani katika kulinda mazingira?
So what measures has the Fujian Sangang Group taken in terms of environmental protection?
Ili kupata jibu, nilimtafuta Katibu Chen.
To find the answer, I reached out to Secretary Chen.
这几天在三明
Kwa siku nilizokaa Sanming, nimegundua mazingira ni safi sana. Hata singejua kuna kiwanda cha chuma mjini.
这个在这个三明这个城市里面，
Kampuni yetu imeunganishwa sana na mji. Kipaumbele chetu kikuu ni jinsi kampuni inavyoendelea. Tuna mahitaji madhubuti sana kuhusu usimamizi wa mazingira.
对整个环境治理这块呢，要求特别严格。比如说，我们怎么去
Kwa mfano, tuna mfumo wa kuondoa vumbi kwa hatua nyingi, ikijumuisha hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kila nukta ya kijani unayoona inawakilisha kituo cha ufuatiliaji wa mazingira ambacho tumeweka katika maeneo mbalimbali ya kiwanda.
布下的环保的监测点。那我带你去现场看一看。
Ningependa kuona.
Kama unavyoona, kiwango cha PM 2.5 ni mikrogramu 10 kwa kila mita ya ujazo.
Kuna viwango vya ndani na vya kimataifa kwa hili.
Kiwango chetu cha PM 2.5 ni chini ya 35. Tunafuatilia pia unyevunyevu wa hewa, shinikizo la hewa, joto la mwelekeo wa upepo. Hii inaruhusu watu kuja na kuondoka na kusimamia kazi yetu, kuhakikisha tunafanya kazi zetu vizuri. Kuhifadhi milima ya kijani na maji safi hutufanya turidhike.
Looking from this point, we can see the Sanming.
Kutoka hapa naona mji wa Sanming na mto Shashi ukipita katikati yake.
So in the two parts of the city, one part is the Sanming Steel Factory and the urban area.
Upande mmoja kuna kiwanda cha chuma cha Sanming na mwingine ni eneo la mji.
So the Sanming Steel Factory found a way to be able to preserve environment and at the same time contributing to the economical process and establishment of the city.
Kiwanda hiki kimefanikiwa kuhifadhi mazingira huku kikichangia uchumi wa jiji.
Today, the concept of lucid waters and lush mountains are invaluable assets has been integrated into every aspect of China's development.
Dhana ya maji safi na milima ya kijani ni mali yenye thamani inaongoza maendeleo ya China. Kama usemi unavyosema, mto huwa safi kwa sababu ya maji safi hutoka chanzo chake.
As the saying goes, how can the stream be so clear? It's because of the fresh water from its source.
Falsafa hii imekuwa msingi wa maendeleo endelevu kiuchumi na kimazingira.
China's ecological civilization philosophy has become a source of continuous vitality, driving the harmonious advancement of both the economy and the environment.